Nakuru tuweze kupatana naye Mike Chalo. Mike, tueleze wakazi wa Nakuru wanazungumzia nini kuhusiana na hali ya gharama ya maisha na labda wangependekeza serikali ifanye nini hasa? Ni nani wa kulaumiwa kwa gharama ya juu ya maisha?
Naam, asante sana Chichi. Ama kweli kila mmoja analia, mdogo kwa mdogo, mdogo kwa mkubwa, aliye nacho na asiye nacho. Gharama ya maisha inaweza kutudunga sote. Mwiba ule umekuwa ni kama msumari moto katika kidonda, na hivyo basi nitakuwa nawauliza Wakenya hapa katika kaunti ya Nakuru pengine mapendekezo yao ni gani. Moja kwa moja tukianza na wewe, pengine utuelezee nani wa kulaumiwa haswa kutokana na gharama ya maisha na vile vile uchumi ambao unaonekana kumwathiri kila Mkenya hapa katika taifa hili.
Mimi leo nitajiita Jimmy ambaye ni Mkenya aliyegandamizwa na gharama ya maisha, na niseme ya kwamba maisha imekuwa gumu, kila kitu imekuwa ni gumu, vitu zinatoka bei kali. Ukienda nyumbani vitu zote kule, yani kila kitu imekuwa ni gharama. Na niseme ya kwamba sisi kama Wakenya tunahisi ya kwamba serikali yetu imetulet down kwa sababu hii mambo ya taxes ambazo zimekuwa juu, vitu zimekuwa bei ya juu, zimekuwa ni maisha ambayo wananchi hawawezi kustahimili. Na niseme ya kwamba ukiangalia kama sasa vile ambavyo mafuta imepanda bei, unakuta mafuta ikipanda kila kitu inapanda bei. Mafuta ikipanda bidhaa zinapanda bei. Kwa hivyo na ndiposa juzi tulikuwa tunaunga mkono watu wa matatu na transport yote kwa jumla kufanya mgomo ili bei ya mafuta iweze kushuka bei.
Suluhu ni gani? Serikali inafaa kufanya nini ili bei pengine angalau bei za mafuta ziweze kushuka?
Jambo la kwanza ni tunaomba serikali iweze kupunguza bei ya mafuta, iondoe fuel levy ambayo imefanya mafuta ikuwe bei kali. Na ya pili tunaomba kwamba serikali iweze kuzingatia namna ambavyo inavyotumia fedha za taxpayers money ili ziweze kuleta kukuja mashinani na kuweza kufanya kazi ile ambazo watu wanastahili kufanya, ili wakati ambapo kuna circulation ya fedha wananchi wanaweza kusikia kwamba maisha imekuwa rahisi kuishi. Na niseme ya kwamba sisi bado tuna support mgomo wa wana matatu. Hii mafuta kwanza ishuke bei, hata kama na kwa sababu walitupea siku 7, wakasema mpaka Tuesday. Wednesday ninaomba watu wa matatu na watu wa transport tutokezee na tuache magari zote nyumbani. Wacha hizi barabara zetu zikae kama ulimi wa ngamia mpaka serikali iweze kutusikia.
Asante sana. Tukizungumza nawe pia, nadhani swala la bei za mafuta ni swala ambalo linaathiri ulimwengu mzima. Jana amezungumza Waziri Mbadi katika kikao cha kipekee na TV47, akasema majirani wetu pengine bei zao za mafuta ziko chini sababu wanatumia mafuta yao ya zamani, lakini yatakapokuwa yanaisha huenda tukawaona bei zao zikipanda kushinda hata zetu. Pengine suluhu zaidi ya bei hizi za mafuta ni gani?
Kwanza niseme jina langu ni Engineer Ngatia, mimi ni kiongozi hapa Nakuru County, na ninastaajabika sana nikisikia kwamba CS Mbadi anaweza sema kwamba sababu kuu ni kwamba zile wanatumia mafuta ya kitambo, lakini ukweli wa mambo ni kwamba tunajua sisi sote kwamba gharama ya mafuta na Kenya hii yetu haijakuwa ikipanda juu kwa sababu ya mambo mengine isipokuwa tu ni ushuru na kutaka kulipisha zaidi wananchi wa Kenya. So jukumu kuu kama sasa liko kwa serikali kuhakikisha kwamba bei iko chini, na jambo ambalo ningekosoa serikali ni kwamba walipokuwa wakifanya kampeni yao, walifanya kampeni ili tuweze kuwachagua waweze kushusha gharama ya maisha. Lakini cha kustajabisha ni kwamba hiyo sio muhimu, ni kwamba wamesahau kwamba bei juu ya mafuta inabeba uchumi wa nchi hii yetu, kwa sababu kama ni ukulima, mafuta yako pale; kama ni manufacturing, makampuni yanatumia diesel; kama ni magari barabarani, magari yanatumia mafuta. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hii tusipoangalia kama nchi tunazidi kuumiza, kukandamiza, sio watu wa middle class, ni watu wa pale chini. Usisahau kwamba serikali iliingia kwa kigezo kwamba inakuja kusaidia wananchi wa kule chini kabisa, walijulikana kama hustlers. Lakini ukiangalia leo ni kwamba hustlers haangaliwi hata kidogo. Sasa ni kupandisha bei, na uhakika kwamba serikali inaweza kushusha bei. Ya kwanza, kuna bunge ambalo linaweza kuzungumza leo na kukuangusha bei kwa sababu litakuwa limezingatia mambo ya production, mambo ya transport na mambo ya agriculture, kwa sababu hiyo ndiyo jukumu kuu ya serikali. Kwa hivyo inawezekana kupitia bunge. La pili, pia sisi wananchi tuna haki ya kutumia katiba, kwa sababu kipengee cha kwanza kinasema kwamba leadership Is only given to a few to govern, but nguvu zote ziko kwetu katika kama wananchi. Kwa hivyo huu mgomo ambao umeitwa, ambao umekuwa na umekuwa umesitishwa kwa siku 7, ni mgomo ambao unarudisha nguvu kwa wananchi, na wananchi pia wanaweza sisitiza kama bei lazima ishushe, na waseme bei ishuke na itashuka. Nina uhakika inawezekana.
Asante sana. Tukitamatisha na wewe, pengine utuambie wahudumu wa matatu wanafaa kufanya nini? Maanake pia wao wana changamoto ndio ya bei kubwa ya mafuta, lakini vile vile pia Wakenya wanalilia nauli za bei za juu. Pengine kipi kifanywe ili kupunguza mzigo wa nauli pia kwa Wakenya wengi?
Okay, asante sana. Kwa majina mimi naitwa Charles Irongo Wakalo. Mimi ni mkaaji wa hapa Nakuru, Mkenya mzalendo, nawania kiti ya MCA hapa Roda Ward, Nakuru Town West. Na jambo la kwanza yenye naweza taka kuongelelea ni hilo la matatu. Gharama ya maisha imepanda juu kwa sababu ya hii maneno ya matatu ya fare kuongezwa. The moment hii mafuta iliongezwa, kila kitu imekuwa ya kuhike. Hawa watu wa matatu mimi naona nawapendekeza sana, nawapa hongera kwa jinsi wamefanya. Wakakaa chini wakasema hatutafanya kazi hata kama maisha ni mbaya, hata kama hata watoto hawaendi shule kwa sababu ya kukosa school fees, hata kama hata hatupati hata kitu ya kukula, lazima tuweke matatu chini ndiposa tuweze kuongea na hii serikali.
Fanye nini? Suluhu ni gani?
Suluhu yenye ni mimi naonelea, naona wakae chini waelewane. Tumewapea hizo siku mpaka Tuesday, vile walisema tuwapee mpaka Tuesday, na wasipotimiza tuzidi kukaa chini na tuzidi kukaa hivyo, tuweke magari kwa nyumba, ndiposa hii serikali itusikie. Na ningewaomba nyinyi wabunge, mliletewa bill na Ndindi Nyoro, tafadhali naomba na nawasihi, tuliwapea maneno ya finance bill, tunajua vile mlifanya. Tunawaomba kama Wakenya sasa hii hata ni kuwasihi, tunawasihi, maisha mahali imetufikisha, tunawasihi, hatuwa command, tunawasihi, angalieni hiyo bill vizuri, ndiposa mafuta iweze kushuka.
Hichi ndio baadhi ya maoni ya wakazi kutoka katika jiji la Nakuru. Kikubwa zaidi ambacho wanalilia ni ushuru mkubwa ambao unatozwa katika bidhaa za mafuta. Vile vile pia wakipendekeza wabunge watakapokuwa wanapitisha mswada wa fedha wa mwaka 2026 2027 waweze kumzingatia Mkenya zaidi. Chichi.
Nam, shukran sana Chalo kwa kuweza kufanya mazungumzo chanya na wakazi wa kaunti ya Nakuru. Nitarejea.